Gentlemen, hit them up with this one.
Msanii Justin Bieber ameamua kuchukua maamuzi ya kuifuta kesi ya kuchafuliwa na wanawake wawili mwaka 2020 waliodai kwamba walinyanyaswa kingono na msanii huyo. Justin Bieber pamoja na timu ya wanasheria wake wawili wameamua kuchukua maamuzi haya licha kwamba haijajulikana kama kuna settlement zozote, yani makubaliano yote ambao walifikiana yeye pamoja na washtakiwa hao wawili, yani wadada hao, ama la, mpaka kufikia hatua hii ya msanii huyo kuweza kuchukua maamuzi haya kuifuta kesi hiyo. Mshtakiwa kwanza mrembo aitwaye Danielle, ambaye kupitia Twitter tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2020 alitweet na kudai kwamba alinyanyaswa kingono kwenye hoteli ya Austin huko nchini Marekani mara baada ya msanii huyo kufanya performance kwenye moja ya show, na hiyo ilikuwa ni March mwaka 2014, licha ya mwanasheria Justin Bieber kusema kwamba Justin Bieber mwaka 2014 alipomaliza kufanya performance alipewa eneo jingine kabisa kwa ajili ya mapumziko, na kwa kipindi hicho usiku mzima alikuwa na Selena Gomez, kipindi ambacho walikuwa ni wapenzi. Ni tofauti na huyo mrembo ambaye alidai ya kwamba alikuwa kwenye hoteli kwenye chumba kimoja na msanii Justin Bieber kwenye hoteli itwayo Austin Hotel. Mwanadada mwingine ambaye alifunguliwa mashtaka na msanii Justin Bieber alifahamika kwa jina la DJ Breen, ambaye yeye pia kupitia Twitter alisema kwamba alinyanyasa kingono na msanii Justin Bieber March mwaka 2015. Na katika tuhuma hizi mwanasheria Justin Bieber alisema kwamba Justin Bieber katika kipindi ambacho mrembo huyo alidai walikuwa pamoja na Justin Bieber kwenye hoteli haikuwa kweli, kwani alihudhuria kwenye tamasha ni after party ya Met Gala huko nchini Marekani. So huo ukawa ni uthibitisho kwamba hizi ni kesi za kutengenezwa, na hivyo Justin Bieber pamoja na timu yake wanasheria kuamua kuchukua maamuzi ya kufungulia mashtaka warembo hawa wawili, ambaye mmoja alidai kudhalilishwa kingono mwaka 2014 na mwingine mwaka 2015, na Justin Bieber kufungua shtaka la kuchafuliwa. So kwa sasa Justin Bieber kwenye taarifa hizi mpya ambazo zimetoka ameamua kuachana na hii kesi ambayo pia ilitakiwa kusomwa mwezi Mei. Hii hapa ni SNS Management.